Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Mbunge wa Matuga Kassim Tandaza amewataka wapwani kujiandikisha kupata vitambulisho vya kitaifa. Kassim amesema hii ndiyo njia pekee ya kuongeza idadi ya wanaochukua kadi mpya za kura, akilalama kwamba kwa sasa idadi ya wanaojitokeza kujisajili kama wapiga kura ni ya chini mno.
Katika vile vitambulisho, na nazungumzia tu kwa mfano, na naimani hivi ndivyo ilivyo hali halisi maeneo ya pwani. Katika Matuga constituency ambayo ni Matuga sub county na Shimba sub county, registrar ananiambia kwamba kuna vitambulisho zaidi ya 15,000 vipya ambao vimetolewa, lakini mpaka sasa watu ambao wamejiandikisha kama wapigaji kura wapya, maanake vitambulisho vipya ni vitranslate viwe wapigaji kura wapya, hawafiki 200. Hili ni jambo ambalo kusema kweli linaturegesha nyuma.
Aidha, anashikilia kwamba mapuuza hayo ya wakazi yataathiri hali ya maendeleo ya pwani, kwani kura ndiyo silaha ya mwananchi.
Tunajua kwamba ikija katika ugavi wa mali za serikali za maendeleo, zinaangalia wale watu ambao wako, na watu ambao wako wa kwanza ni hawa ambao wanaonyesha ni watu wazima wapigaji kura, na wengine ni wale ambao na vitambulisho. Sasa kama vitambulisho hakuna, inamaanisha hesabu yetu inapungua. Ikija wakati upigaji kura na kuhesabiwa, wakati watu watafuta kura, hatimaye ndio itatupelekea ni constituency ngapi, ni ward ngapi. Wakati ukija wa IEBC kuja kugawanya, wataangalia asili ya watu na ni vitambulisho na wale wapigaji kura. Hapa tuko nyuma sana.
Haya yanajiri huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikiendeleza mchakato wa kuandikisha wapiga kura wapya, huku ikikiri kwamba idadi ya Wakenya wanaojitokeza kwa sasa ni ya chini mno. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.